Za Afrika zinakaribia kurekodi karibu visa milioni 1.2 vya maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika, zaidi ya watu milioni 1 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, 28,000 kuaga dunia na zaidi ya 900,000 kupata nafuu. Afrika Kusini inaongoza kwa idadi ya maambukizi ikifuatiwa na Misri, Morocco, Nigeria, Ghana, Algeria, Ethiopia na Kenya. Kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika kinataka mataifa kuimarisha juhudi za kupambana na virusi vya korona kwa kupima watu zaidi na kufuatilia waliokaribiana na wagonjwa. Mafuriko ya ghafla yameua zaidi ya watu 70 na kuharibu nyumba kadhaa katika mkoa wa Parwan kaskazini mwa mji mkuu wa Afghanistan. Waokoaji wanaendelea kutafuta miili ya waliofariki. Mafuriko hayo pia yameharibu nyumba zipatazo 300 na kuacha barabara zikiwa zimezibwa kwa matope katika mji mkuu wa mkoa huo, Charikar. Maafisa wanasema kwamba mafuriko hayo pia yamesababisha hasara katika majimbo mengine 8 na kuua watu wawili katika jimbo la Maidan Wardak na wawili wengine katika jimbo la Nangarhar. Mamia safari za ndege zimesitishwa nchini Korea Kusini, huku kiongozi wa Korea Kaskazini akielezea wasiwasi wa kutokea maafa na uharibifu mkubwa wakati dhoruba kali inatarajiwa kupiga rasi ya Korea. Dhoruba hiyo kwa jina Bavi inavuma kwa kasi ya kilomita 162 kwa saa na tayari imeanza kusababisha uharibifu kwenye kisiwa cha Jeju, Korea Kusini. Hakuna ripoti za majeruhi na vifo. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Korea Kusini imesema kwamba dhoruba hiyo inatarajiwa kutua sehemu hiyo mapema Alhamisi. Helikopta za Israeli zimeshambulia kituo cha ufuatiliaji cha Hezbollah kwenye mpaka na Lebanon baada ya jeshi la Israeli linalopiga doria kwenye sehemu hiyo kushambuliwa kwa risasi. Shambulizi hilo limetokea baada ya wanajeshi wa Israeli kurusha mabomu ya moshi kwenye mpaka huo wenye ulinzi mkali. Jeshi la Israeli limedai kwamba hakuna mwanajeshi wake amejeruhiwa na kwamba hakuna ripoti za kutokea majeruhi na uharibifu mkubwa Lebanon. Israeli imekuwa ikijitayarisha kwa uwezekano wa kushambuliwa na kundi la wapiganaji la Hezbollah tangu Israeli ilipomuua mpiganaji wa kundi hilo katika nchi jirani ya Syria mwezi uliopita.